Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezotuwafikia tukaweza kupata muda kama hunu ili kuweza kuelezana machache yanayofungamana na dini yetu, asa insha Allahu Ta'ala Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi. Kabla sijaingia katika mada yangu, nini ambacho kwamba twafaa kuwa na hamu nacho katika maisha yetu ya ulimwengu? Napenda tuinue mikono kwa nyoyo zenye ikhlasi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati kama hunu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afia, walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, walokosana na waloteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao zipatane, walovundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge, waloazimia safari ya hija Mwenyezi Mungu awakamilishie, na wenye azma Mwenyezi Mungu awatimizie nia yao, na ambao hawana azma Mwenyezi Mungu awape azma na awafikie kutekeleza nguzo kama hini. Waliokuwa mbali Mwenyezi Mungu awarejeze makwao salama, na kila ambaye kwamba yuwatafuta riziki ya halali Mwenyezi Mungu ambarikie, na kila ambaye kwamba yuwapata riziki ambayo si ya haramu Mwenyezi Mungu amuepue nayo riziki kama hiyo. Kadhalika tusisahau kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa ni sababu ya mimi kunisomesha, ya kunizaa, na wale ambao kwamba wamekuwa ni sababu ikawa sasa tukiinua kipindi chochote huweza chikaonekana live kwa kusaidia kwa vitu tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu awalipe wao na wazee wao insha Allahu Taala, na watakabalie hii sadaka walioifanya. Kitu gani ambacho kwamba twafaa kuwa na hamu nacho hapa katika maisha haya ya duniani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man kana hammuhu Allah kafahu Allahu humuma dunya wal akhirah, mwenye kuwa hamu yake siku zote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atamtosheleza hamu ya duniani na hamu ya akhira. Wewe iwe siku zote daima hamu yako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiwe na hamu na kitu kingine chochote. Kuwa hamu yako ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuridhia. Ukiwa hamu yako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na hakika kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutosheleza na hamu ya dunia na hamu ya akhira. Lakini ikiwa wewe hamu yako ni duniani, hamu yako si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuwakilisha mwenyewe, ukawa utajitekelezea mambo wewe mwenyewe. Lakini ikiwa hamu yako ni Allah, namna gani utapata radhi zake, namna gani utayafanya mambo yake, mengine yoyote muatie yeye, hata ukawa na hamu nayo namna gani, haliwezi kuwa ila ni lile alolipanga yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamekuwa hawana hamu na ibada, watu wamekuwa hawana hamu na taa, watu wamekuwa hawana hamu na mambo ya kheri, kwa kufikiria namna gani uchaguzi, namna gani sijui ulimwengu utakuwa vipi, utakuwa vipi, mpaka wakasahau kwamba wakawaishi kama huu ulimwengu hujipeleka wao wenyewe. Na ndiyo leo nikatagua kuna hizi abiati zilopewa jina fil afaqi ayatun, katika ulimwengu, katika pambizo za ulimwengu kuna dalili nyingi za kukudulisha kwamba mambo yote hupelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatutajia huyu bwana vitu tofauti tofauti, mambo tofauti tofauti, yote ya sheria kuwa kwenye ulimwengu mwenye kupekesha mambo ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fil ayati afaqun, katika ulimwengu kuna aya ambazo kwamba zadulisha kuwa yeye Mwenyezi Mungu ndo apelekeshao mambo yote. Kwa hiyo wewe, mimi na wewe tusiwe na hamu ulimwengu utatembea namna gani.
Kabisa isitupe hiyo hamu, bali iwe hamu yetu ni namna gani tutapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa hamu yetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atatukifisha na hamu ya dunia na hamu ya akhira. Lakini ikiwa hamu yetu ni namna gani tutaishi ndani ya ulimwengu, tutaweza kupata ulimwengu kwa namna utakiwavo, basi ulimwengu hatutaupata na akhira tutaikosa. Nasalullah salama wa ta'ala afia. Wanaotazama live, poleni kwa matatizo na mayua tena. Hizi kazi zote huzifanya mi peke yangu hapa. Huku nitake kuyua huendelea au haiendelei. Kwa hiyo mtatusamehe saa ingine mkiona taksiri zozote. Hizi abiati zimepewa jina fil afaqi ayatun, katika ulimwengu kuna aya nyingi za Mwenyezi Mungu. Atwambia huyu mshairi, lillahi fil afaqi ayatun, za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alama kubwa, ni dalili kubwa ya kumdulisha Mwenyezi Mungu kuwa ni yeye anayepelekesha kila mambo. Ayatun, kuna aya nyingi za kuonesha kwamba mambo ya hupekeshwa na yeye. La'alla aqalluha, henda uchache wa hizi aya, huwa ma ilaihi hadaka, ni ile kuwa yeye amekuongoza wewe kumjua yeye. Uchache wa aya na alama za kuwa Mwenyezi Mungu Allah ni Allah ni kukuongoza wewe kuweza kumjua yeye. We nani mpaka umjue yeye? Walaalla ma fi nafsi min ayatihi, na henda katika nafsi kuna aya zake na dalili zake na alama zake za kuonesha utukufu wake. Ajabun ujabun lau tara ainaka, mambo ya kuweza kushangaa lau mato yako yangeona kwenye nafsi yako kuna vitu gani. Wewe mwenyewe una vitu aina gani? Lau mwanadamu atakaa akajiangalia yeye mwenyewe ameumbwa na vitu aina gani, kuna murakabati, kumepandamanishwa na zitu vingapi ndani yake yeye, yatosha kuonesha kwamba Allah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Mwenyezi Mungu ni aziz, ni mshindi katika mambo yake, ni hakim, ana hikma katika mipangilio yake. Kukawa kuna system haibadiliki. Subhanallah, subhanallah. Walkaunu mashhunun bi asrarin, na ulimwengu umejazwa kwa siri za kukudulisha kwa yeye Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Idha hawalta tafsiran laha, lau ukijaribu kufasiri zile siri alizoziweka Mwenyezi Mungu, ayaka zitakutosheza, utashindwa kuzifahamu hakika wake. Kisha sasa akaanza hapa, huanda sasa kukuonesha kwamba mambo anayoyafanya ni Mwenyezi Mungu. Wewe usiwe na hamu, kuwa na hamu na yeye namna gani utapata radhi yake. Qul litabibi takhtifuhu yadu rada ya arifa aladwai man ardaka, hebu muulize daktari, yeye ni hodari kutibu watu, nani alompa wewe ugonjwa? Kama yeye ajua dawa, ajua kutibu watu, kwa nini awe mgonjwa? Hebu muulize, huoni kwamba mambo yapangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini kiwa daktari huwafanyia bidii ukasikia madaktari hawafai kugoma kwa sababu wao ndio wanao uhai wa wanadamu uko mikononi mwao? La, uhai wa wanadamu uko mikononi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbona madaktari wenyewe hufa? Kasikia daktari mkubwa amekufa, kwa nini afe na yeye ndo aponyao watu? La, huwa alladhi yuhyi wa yumit. Kwa hiyo mambo yote ya ujue hakika kwamba yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayako kwa mikono ya yoyote. Usiwe na hamu. Kwa nini hamu? Ikiwa daktari yeye ndio aponyao watu, yeye ndio atibio watu, kwa nini yeye hushikwa na maradhi? Kwa nini awe mgonjwa? Kwa hiyo muulize, hebu daktari, kwa nini wewe wapatikana na maradhi? Qul lilmaridhi, kisha mwambie ule mgonjwa, naja alopoa, wauni, na akasaidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Baada ma ajazat fununu tibbi min afaka, man afaka, baada ma ajazat fununu tibbi, baada ya kuwa madaktari wameshindwa, mara kitahamaka mepoa. Man afaka, nani alokupoza wewe? Leo mimi kuna mtu amenipigia simu, ustadh, mimi nilikuwa kabla miaka miwili nilikuwa na maradhi ya moyo, na daktari akanambia sasa wewe hufai tena kufunga, moyo wako dhaifu, moyo wako mgonjwa, moyo wako kadhaa kadhaa kadhaa. Miaka miwili ametoa kibaba, na yeye ayua kwamba khalas kuisha sasa, ni mtu wa kutoa kibaba, lakini hakuhata kumuinulia mikono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Allahumma shfini bishifaik wadawini bidawaik. Hakuhata kuinua mikono kunena nasalullah alkarim rabbal arshil azim an yashfiyani wa yuafini, Allahumma rabban nas mudhhibil bas ishfi anta shafi, wewe ndio upozao, waafi anta almuafi, la shifaa illa shifauka shifaa la yughadiru saqaman wala alama, kuponyesha ambao kwamba hakuati akiba ya maradhi wala utungu. Leo akanipigia akanambia ameenda kwenye test, daktari amwambia ameshangaa kitu gani amekifanya mpaka moyo wake sasa uko sawa sawa. Amwambia hata ukitaka kufunga mwaka badala ya kufunga mwezi waweza. Subhanallah. Kwa hiyo wewe muulize ule mgonjwa alopoa na alookoka kutokamana na maradhi baada ya kuwa madaktari wote wameshindwa namna zote, man afaka, nani alokupoza? Subhanallah. Kisha akatwambia kulli sahihi, hebu muulize ule mzima, ule ambaye kwamba yeye ni mzima, muulize. Yamutu la min illatin, hufa bila sababu yoyote. Twasikia yeo wangapi wamekufa nao wazima. Yuzi hapa Mombasa, hata si miaka ilo yuzi, wiki hii hii bwana harusi uveshwa koja, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kijana mzima uko kwenye harusi, kumbe badala ya kwenda kwa bibi harusi endao akhira. Mwambie ule mgonjwa ambaye hufa pasina, mwambie ule mzima, kulli sahihi, mwambie ule mtu ambaye kwamba mzima na afya yake na siha yake, yamutu la min illatin, hufa pasina sababu yoyote, hana tatizo lolote. Man bil manaya ya sahihu dahaka, nani ambao kwamba wewe kwa mauti alokushambulia wewe, sababu ya kufa wewe ni nini? Hebu muulize ule alokufa mzima, kwa nini ukafa? Sababu mpangilio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaipanga. Qul lilbasiri, mwambie ule mwenye mato. Wakana yahdharu hufratan, na alikuwa akiogopa shimo, akiogopa jiwe, akiogopa msumari, akiogopa uchafu. Fahawa biha, mara akaingia, mara akajigonga, mara akajigota, mara akajidunga. Man dha alladhi ahwaka, nani alokutia ndani ya hilo shimo? Wewe ulikuwa ukicha usiingie ndani ya shimo, ukitamaka ndio umeingia swa. Hebu muulize ule mwenye mato, wewe si ulikuwa waogopa kuingia shimoni? Nani alokutia? Na wewe una tahadhari, una tahadhari mno. Nani alofanya mpaka wewe uingie ndani ya shimo? Bal sailil a'ma, bali muulize ule tongo. Khata baina zihami, alokwenda baina ya watu tele, msongamano, bila stidamin, pasi na kugongana na mtu. Mani yaqudu khutaka, we tongo, nani ambao kuendesha miguu yako, hizo hatua zako, sate zako, nani afanya wewe utembee usigongane na watu? We tongo, huoni, utembee kwenye watu, nani anayesababisha uweze kutembea kisawasawa? Qul liljanini, hebu muulize ule kijana mdogo alioko tumboni kwa mamake, Yaishu mazulan bila rai, huishi ametengwa, hana anayemwangalia. Wa mar'a, wala kulishwa. Man alladhi yar'aka, nani anayekutizama wewe? Uko peke yako ndani ya tumbo, huna chakula ambao kwamba sasa atakupewa hichi ni chakula cha kijana. Mama akailia mapilipili, mama akailia mandimu, mama akailia masubili, mama akailia masukari, mama akajilia machumvi. Hawaangaliwi, kuna joto, mama usikia joto, yeye uko ndani tumboni, hakuna mtu uko, ngoja mfinike blanketi sasa kwenye tumbo kijana asipate baridi. Uko tumboni, huna anayekutazama, huna anayekukulisha. Mani alladhi yaraka, we kijana, nani alikuwa akikutizama? Allah. Allah ameweza kukutizama ndani ya tumbo, atashindwa kukutizama huko ardhini? Kwa nini wewe uwe na hamu na kitu kingine? Qul lilwalidi, hebu muulize ule kijana anayezaliwa pale anapozaliwa, baka, akalia, wa ajhasha bilbukai lada alwilada, akakoroma sawasawa, akawa hulia kweli kweli, mpaka akawatia na wengine wasiwasi kwa kile kilio chake. Manilladhi yabkaka, nani alikufanya wewe ulie? Hukupijwa, hukutukanwa, hukufinywa, hukufanya lolote, ukitoka tu ulie tu, nani alikufanya wewe ulie? La ajabu zaidi, wa idha tara thubana yanfuthu summahu, utakapokumuona nyoka hutupa sumu yake, fasalhu, muulize hebu, manilladhi bisummi hashaka, nani alokuyaza wewe sumu? Wasalhu kaifa yaishu thuba, kaifa taishu ya thuban au tahya wa hadha sumu bimil'i faka, wewe ishi vipi na sumu tele mdomoni? Kwa nini wewe haikudhuru imdhuru mwingine? Nayo ni sumu. Sikuwa ikiwa mdomoni si sumu kwake yeye, lakini kwa nini simdhuru yeye imdhuru mwingine? Hebu uliza wewe, hustaajabu wewe jambo kama hili? Hushangai ukaona kwamba haya mambo hupekeshwa, si mambo tu yametengezwa? Sumu ni yeye kwanzia kwake yeye mwenyewe ni sumu, lakini kwake yeye haimdhuru. Kwa nini mdhuru mwingine? Nani alomweka sumu? Wasal butuna nahli, uliza matumbo ya nyuki. Kaifa taqatarat shuhdan, namna gani hutoa asali. Kitiwacho tumboni hutoka nkichafu, lakini nyuki akitia kitu tumboni hutoka ntamu. Hebu muulize huyu nyuki, wa kulli shahdi man halaka, iulize ile asali, nani alokufanya uwe tamu? Kwa nini iwe tamu? Mbona toa nzi haziwi vizuri? Mbona toa kombo mwiko? Lakini nyuki, kuna wanyama tele hula maua, kwa nini hawatoi vitu tamu? Kwa nini nyuki akitoa kitoke ntamu? Nani alofanya kitokacho tumboni kwa nyuki kiwe tamu? Bal saili labani lmusaffa, bali uliza haya maziwa ambao ni safi meupe, huyajaliwa kuona maziwa ya buluu wala maziwa ya grini, maziwa kila yatokao meupe. Hebu uliza, kana baina damin wa farthin, ilikuwa baina damu na choo. Man alladhi saffaka, nani alokufanyia usafi? Hebu tukueni nyinyi damu, tukueni na choo, muweze mujaribu kukikamua, kitatoka maziwa. Lakini nani alofanya mpaka ikatoka maziwa meupe? Tena Mwenyezi Mungu akayajalia siku za joto huwa baridi, siku za baridi huwa moto. Subhanallah. Tena akayajalia mwanzo wa kuzaliwa kijana ikawa ntamari, ni maziwa ya kuweza kuna ule mtoto mdogo au hayawani mdogo ambaye hawezi kupewa maziwa ya kawaida. Wa idha raaita alhayy, na ukikiona kitu hai, yakhruju min hanaya mayitin, hutoka katika mbavu au hutoka katika kitu ambacho kwamba ni maiti. Fasalhu man ahyaka, kijiso kimetoka kwenye yai, uulize nani alikuhuisha, nani alilifanya lile yai mpaka likatoka? Hebu wewe tukua vitu, jaribu kutia kwenye mkebe, funga, Uangalie kutazalika kitu. Nani alofanya mpaka kikatoka kile? Hayawani hufa kukazaliwa au binadamu kukatoka mabombwe mabuu katika mwili wake. Walikuwa wako wapi wale? Kwa nini wasitoke hivi sasa? Mpaka wewe ufe, mpaka hayawani afe, ndo kuzaliwe vitu kama zile. Nani alozihuisha? Subhanallah. Qul lilhawai tahussuhu alayadi wa yakhfa an uyuni nnasa, an uyuni nnasi. Hebu hela zikhutubu, zizungumzie, zielezee upepo huu. Upepo wewe uhisi, lakini wasitamana huwezi kuuona uko wapi. Hakuna onao upepo, lakini kila mmoja uhisi kuna pepo. Uko wapi ona upepo? Hela nishikia, hela nionesha ule upepo. Man akhfaka, nani alokusita usionekane wewe upepo? Qul linnabati, hebu iulize mimea. Yajifu baada taahudin, hukauka baada ya kuwa wewe ulikuwa ukiitizama, utaona shamba lalimwa na kuneshezwa kila saa kila wakati, makulima akakauka. Nani aliyoyakausha? Na sisi huangaliwa kuna mtumishi hapa, kawa mutamlaumu ule mtumishi, we huangalii sawasawa, we kazi yako ni kulala tu, wewe hufanyi kazi itakiwavo. He, mwataka afanye nini? Si yeye. Wariayatin, na kutungwa na kulimiwa na kupalaliwa na kutiwa fertilizer na kutiwa samadi. Minal jafani ramaka. Ona, hebu ujiulize kwa nini ikauke? Na kuna mtu uangalia na kuna mtu utililia maji, lakini hapo hapo ikakauka ikafa. Kwani nani alofanya namna ile? Wa idha raaita nabta, na unapoona mmea umemea, fi saharai yarbu, katika jangwa humea wewe wenyewe, wahdahu, peke yake. Fasalhu man arbaka, hebu ulize nani alokuotesha. Sisi kule ndani ya miji huotesha hufa, wewe huku hakuna yoyote na umeota wewe mwenyewe na huendelea mzima, nani alokuotesha? Sisi twasikia msitu, sijui msitu wa Mau, sijui Amazon forest, nani aliomeza? Kisha ati waje watu wa forest watuambie sisi twataka kulinda mazingira. Haya mazingira mlioyaleta nyinyi, mazingira aliyoyaleta ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wameitahidi kutaka kufuga miti yakoa, yasofugwa yamemea, yasolindwa yamekuwa, yalindwao hufa. Wakasingizia ni wadudu, hakuna wadudu, hakuna lolote, ni hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataka kututanabahisha kwamba sisi si bidii yenu, si mipangilio yenu. Usiwe na hamu, kutakuwa hili, kutakuwa lile, uchaguzi utakuwa hivi, uchaguzi utakuwa Wewe kuwa na hamu namna gani? Utasimama katika ibada ya kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndo kuwa na hamu nalo. Jingine lolote usiwe na hamu nalo kabisa, sababu hata ukapangilia namna gani, watu wamepangilia mimea kuisimamia ikafa, watu wameiata mimea hawaisimamii ikawa. Nani alioifanya ile isosimamiwa iwe na hii isimamiwao ife? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu. Ni hali namna hiyo hiyo. Wewe simamisha lile atakalo Mwenyezi Mungu, lakini uyue anayepanga ni yeye. Ni vijana wangapi wamelelewa kwa uzuri wakawa wahuni? Ni vijana wangapi hawakupata wenye kuwalea wakawa mawali? Kwa hiyo wewe simamisha litakiwalo, lakini usione kwamba bidii yako ndo imfanyayo mtu akawa kadhaa kadhaa. La, wewe simamisha litakanalo, Na umwatie Mwenyezi Mungu. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Wa idha raaita albadra yasri nashiran, na ukiona mwezi watembea hali ya kueneza mwangaza wake kila mahala. Nashiran anwaruhu fasalhu man asraka, uulize wewe mwezi nani akutembezao, nani akupelekeshao? Hebu uulize ule mwezi, kwa nini uwe namna hiyo? Kwa nini uwe na miangaza mara upungue mara uzidi? Wasal shuaa shamsi, na uulize ule mwangaza wa jua, yudni au yadni, hukurubia ule mwangaza. Wa huwa abadu kullu shay, nao ndio jua liko mbali kushinda vitu vote. Malladhi adnaka, nani aliokurubisha hu mwangaza wa jua ukawa tele na jua liko mbali kushinda mwezi? Kwa nini mwangaza wake uwe karibu zaidi kushinda mwangaza wa mwezi? Huyu anaofanya haya yote ni nani? Allah. Qul lilmariri min athimari, hebu yaambie yale matunda ambayo kwamba ni utungu. Utungu makali hayaliki. Mani alladhi bilmurri min duni thimari ghadhaka, nani alokufanya wewe uwe utungu? Kwa nini wewe usiwe tamu? Kwa nini usiwe kama tende kila lao tamu? Kwa nini wewe ni utungu? Kwa nini subili iwe utungu? Kwa nini minyua iwe tamu? Ulize, nani aliyoitia minyua utamu? Nani aliyotia miti fulani ikawa utungu, miti fulani ikawa ni sumu haswa? Ulize, hebu nani? Njugu ukila ukaona raha, habatil muluki ufanana na njugu ukila, yallah zenge ana pempas karibu. Nani aliofanya hii iwe itakupelekesha choo, hii haikupelekeshi, hii itakufungisha, hii itakufungua? Wa idha tara aljabala ashammi munatihan qimama sihabi fasalhu man arsaka, utakapokuona majabali marefu yamekuwa hupita magowe, yaulize nani alokusimamisha? Nani alikufanya mpaka ukawa marefu? Kwingine hakuna majabali kabisa, kwingine ukawa mijabali tu. Nani alofanya namna hini? Nani alopanga? Hebu kama nyinyi kweli mwapanga nyinyi, fanyeni miji fulani na yao pia wapate majabali, mwaweza? Na miji ile ambayo ina majabali muyaondoshe yote, kuwe hakuna tena majabali, mwaweza? Nani aliyoyasimamisha majabali kule kwenu yasisimamishwe? Na kubwa zaidi, wa idha tara sakhran tafjuru bilmiyahi, unapoliona jiwe hutoa maji, jiwe hutoa maji. Fasalhu man bilmai shaqqa safaka, nani alokupasua wewe mpaka ukatoa mai? Nani? Hebu na nyinyi ndani mkapasue majiwe, kila jiwe mkiliona lipasue litatoka maji. Kwa nini ikiwa sehemu fulani ukifukua futi 5 6 maji tayari, kwingine mpaka futi 40? Nani alofanya kule ikawa futi 6 7 huku ikawa futi 40? Nani? Kwa nini msinene sasa kuna plani tutafanya na huku maji yatakuwa kama kwingine? Hebu fanyeni kama kweli. Mombasa kuwe zisima zikifukuliwa kama zisima za Amu, haiwezekani. Nani alofanya namna hii? Yote si ardhi? Lakini la, ni hukumu ya Mwenyezi Mungu na hikma ya Mwenyezi Mungu. Wa idha raaita an-nahra bil-'adhbi az-zulali yara fas'alhu man alladhi jaraka, utakapokuona mto kwa mai ambao kwamba tamu hutiririka namna hini, nani akupitishao wewe mto ukawa mai yako ntamu? Watoka wapi wewe? Mai hutoka Victoria yakenda mpaka Masri, River Nile. Yatoka wapi haya Victoria? Mbona hayaishi kila siku henda hayaishi? Mai aina gani? Ingawa sisi wenyewe huku hatunufaiki nayo, wanufaika nayo ni wa Masri huko. Kenya hii ingekuwa ni serikali na plani, Kungekuwa kuna kijiji hakina maji, Victoria huvunda, Masri hupati, kuna mahala hakuna shida ya mai, mashamba yote wapewa maji bure. Yani ramzi ndogo, malipo hata huneni ni pesa, kwa sababu wameona wao wana maji, wate tuwasaidie watu kwa mai. Sisi huku mai yaketiziwe kubwa la kubwa nkuvuliwa samaki tu, mi haipati. Hapa Mombasa nyumba nyingi zisokuwa na mai ya mfereji ni nyumba nyingi kuliko yenye mai ya mfereji. Kila mtaa utaona kuna kisima. Kwa nini tuwe na zisima na mai Victoria huvunda? Kwani haiwezi kutolewa kule mpaka akasikilia huku? Mwenyezi Mungu ameyatoa kutoka Victoria Kisumu mpaka Masri. Nyinyi tu ndani ya nchi mtaka muyue kwamba kazi ya Mungu ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha ra'aita al-bahra bil-milhi al-ujaji tagha, na utakapokuiona bahari kwa ile chumvi, bahari ya chumvi ambayo kwamba milhun ujaj, chumvi kali, tagha, imefanya kiburi, imebura, imekasirika. Iulize, nani wewe alokufanya ukasirika namna hii? Ukasikia tsunami mara, tukwambia ni ukosefu wa upepo, ni mabadiliko ya hali ya anga. Si mabadiliko ya hali ya anga, ni mipangilio ya Allah aloliumba anga. Na sisi Waislamu tukawa twanena kama maneno kama hayo. Bwana, yana kulitokea upepo mkali, yana kulikuwa hali ya hewa ilibadilika. Si hali ya hewa ilibadilika, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yana alitaka kuibadilisha hali ya hewa. Wa idha ra'aita al-layla yaghshi dajian, ukiona usiku hufinika kwa lile giza lake, fasalhu man ya lailu haka dujaka, ni nani wewe usiku alokuvesha ili giza? Kwa nini wewe usiku ukawa ni giza? Kwa nini usiku iwe ni mwangaza? Wa idha ra'aita alfajra dhahikan, ukiona alfajiri imepasuza, kupasuza yani kutoa mwangaza. Fasalhu man ya subh saqa dhuhaka, nani wewe asubuhi alokuletea mwangaza? Wewe asubuhi nani alikupa mwangaza? Hadhihi ajaibu, hii yote ni maajabu. Mwanadamu, hebu fikiria, haya yote ni maajabu. Hebu fikiria mwanadamu. Talama akhadhat biha ainaka, mara nyingi hukaa wewe yakakutukua mato yako. Wamfatahat biha udhunaka, yakakufungua mashikio yako ukataka hili jambo ni vipi, mbona ni vipi? Lakini je, twafikiria? Twafikiria? Je, twafikiria? Je, twazingatia? Kwa nini tuwe twababaika ikiwa mambo ni namna hini? Kwa nini twafadhaika ikiwa mambo yote haya yameweza kuwa kuna anayekuweza kuyapeleka? Tashindwa kukupelekeshwa wewe? Mtegemee yeye. Jua hakuna liwezekanalo kufanyika bila ya kudra yake yeye, bila ya amri yake yeye. Kwa hiyo hata ukababaika, hata ukajihami, hata ukajirekebisha, halitokufalia yambo, litakuwa lazima lile lile alolipanga yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe kuwa hamu yako si namna gani utaokoka na balaa, ni hamu gani ni namna gani utaokoka na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhal ma'ul mahinu man alladhi sawaka wa man alladhi fi dhulmati al-ahsha'i qad walaka. Mai mahin. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nani aliyoyatengeza manii akawa yaketi ndani ya mwili wa mwanadamu? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wenyewe watuambia katika ajabu ya kuwa mwanadamu Mwenyezi Mungu alijalia azaliwe kwa kupitia tendo la ndoa, maana kuna aba tarbia, uzito wa kulea. Ingekuwa watu hawanunui watoto, lakini hapangi haya fanya mimi nataka mtoto, la. Mwenyezi Mungu akakujalia starehe, uone raha, kishtuka mke amebeba mimba.
Ndo kuzaa sasa, ndo azae, ndo alee mtoto sasa, mpeke mbio. Fadhali kama sikuzaa, kwani kama ulikuwa hutaki kuzaa usingestarehe, usingekubali kuolewa, usingekubali kuingilia, usingekubali kuingiliwa. Sasa hebu uliza, haya manii ni nani ambaye kwamba aloyatengeza, na ni nani ambaye kwamba ndani ya mbavu akayavesha? Wa manilladhi, na ni upi ambaye kwamba tasi, wewe wa muasi, wayaghfiru daiman, na miskini siku zote, na alhamdulillah siku zote hutusamehe. Alhamdulillah twamuasi siku zote na siku zote hutusamehe. Waman alladhi tansa wala yansaka, na ni upi wewe wamsahau na yeye hakusahau? Subhanallah, ni wangapi umsahau Mwenyezi Mungu lakini Mungu hawasahau. Subhanallah. Angalia mwanadamu kwambia siku hizi huniulizi, ukimwambia mbona siku hizi sikuoni kuzungumza na mimi, wewe umeninyamazia, lakini Mwenyezi Mungu hana. Mwana kiumbe changu umenisahau, lakini mimi sikusahau. Ya ayuhal insanu, e mwanadamu, mahlan, taratibu. E mwanadamu, taratibu, usighurike na ulimwengu, usighurike na cheo, usighurike na utajiri, usighurike na ubarobaro, usighurike na afia, usighurike na jamaa zako. Malladhi billahi jalla jalaluhu aghraka, nani alokughuri? Billahi, hebu niambia mimi kwa jina la Mwenyezi Mungu, nani alokughuri wewe? Allahu mazala, Mwenyezi Mungu hayawata duna sairi khalqihi, kwa sokuwa ziumbe wote. Manake hakuna kiumbe hata mmoja alokusaidia wewe, ni yeye tu Allah. Wa ila alhuda wan nuri qad khataka, akakuongoza ukawa Muislamu. Wewe huioni neema kama hii, ukawa wewe utashikamana nao, utaswali, utafunga, utaata kunena urongo, utaata kugombana, utaata kusengenya, utaata kudhulumu, utaata kunyanyasa, utaata kupokonya. Ni yeye, si mwingine yoyote. Bika astajiru ya Rabbi, e Mola, kwako wewe twataka kuokolewa. Waman yujiru siwaka, nani anayeokoa isokuwa wewe? Faajir dhaifan, ya Rabbi, muokoe mja wako alokuwa dhaifu. Yahtami bihimaka, ambaye kwamba amejitia katika kambi yako, amejikinga kwa kinga yako. Ya Rabbi, ya Rabbi, tukinge ya Rabbi. Si serikali, si jeshi, si polisi, si yoyote, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala aweza kutuokoa. Ya mudrika al-absari wal absari la tadri lahu, e mwenye ambao kwamba la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar, mato hayawezi kumjua yeye ni yuko vipi, lakini yeye yajua kila mwenye mato. Walikunhi idrak, hakuna za kujua kunhi ya Mwenyezi Mungu uko vipi, kuidirike kujua haswa. Ataraka ainun fi duna walaha madan la tastati'u idha bihi ru'yaka in lam takuf aini taraka fa innani fi kulli shay'in astabinu ulaka. Usipolitosheleza hili ito langu kwa kuona wewe, fa innani, basi yua kwamba mimi fi kulli shay'in astabinu ulaka, na tukua bayana kwa utukufu wako wewe, naeleza wazi wazi ukubwa wako wewe. Ya Rabbi adhnabtu, mie Mola nimefanya sana madhambi, nimefanya sana madhambi. Wa adhatni dhunubun, na ameniudhi sana mimi madhambi.
Ma laha min ghafirin illaka, hakuna mweza aweza kuyasamehe ila ni wewe. Ya ghafira dhambi alazimi wa qabila at-taubi, e mwenye kusamehe madhambi makubwa na mwenye kukubali tauba. Wa qabilan litaubi qalbin taibin najaka, kwa mwenye kukubali tauba, mwenye kutubia moyo walotubia, najaka, amekulingania wewe, amekuita. Ya Rabbi nakuita, ya Rabbi tutubie, ya Rabbi tusamehe madhambi yetu ya Rabbi. Ataruddahu, wamrudisha yeye ya Rabbi. Ya Allah, ya Rabbi usiturudishe, usiturudishe ya Rabbi, tumekuya kwako wewe ya Rabbi, usiturudishe ya Rabbi. Watarudda sadiqa taubati, na warudisha ukweli wa toba yangu ya Rabbi. Hashaka tarfudhu taiban, hashaka ya Rabbi, si kawaida yako, si tabia yako, si sifa yako kumkataza na kumtoa na kumfukuza na kumrudisha yule ambaye kwamba amekuja kutaka toba kwako wewe. Binadamu aweza kwenda kwambia nenda zako sitaki, lakini Mwenyezi Mungu huwezi kwenda kwake akakwambia sitaki. Hakuna alowahi kwenda kwa Mwenyezi Mungu akaambiwa sitaki. Ni mimi na wewe hatuyakuwa wa kweli kwenda kwake. Ya Rabbi jiituka nadiman abki, He Mola, nimekujia mimi nalia hali ya kujuta. Ala ma qaddamtuhu yadi la atabaka, sijilizi ya Rabbi, ni hakika ya Rabbi nalia ya Rabbi. Ya Rabbi, nimefanya sana madhambi ya Rabbi. Akhsha min al-ardhi rahibi alayka, naogopa siku ya kuoneshwa kwako wewe, nioneshwe nikifanya kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ya Rabbi, wa akhsha minka idh alqaka, naogopa nitakapokutana na wewe nitakwambia nini ya Rabbi. Sikufanya yatakiwao, sikuyafanya yapendekezao, sikuyafanya ya ulioniambia mimi niyafanye. Ya Rabbi, udtu ila rihabika taiba, nimerudi kwako wewe hali ya kutubia. Mustasliman, hali ya kuisalimisha kwamba sina hila yoyote ila ni kwako wewe. Mustamsikan biuraka, hali ya kushikamana na kamba yako ya Rabbi. Inna ya Rabbi innani awaitu likulli ma'wan fil hayati fama raaitu a'azza min ma'awaka, nimejaribu kwenda mahala kila mahala ya Rabbi, sijaona mahala pas na ustahiki la kuja kwako wewe ya Rabbi. Nimekwenda huku na huku, kwa huyu na yule, kwa lile na hili, lakini hakuna ya Rabbi ila kama kuja kwako wewe. Watalamastu nafsi asabila ila najati, na nimeitafutia nafsi yangu ndiye ya kuokoka. Falam tajid manja siwa manjaka, sikupata mahala naweza kuokoka ila ni kuya kwako wewe. Ukiwa wewe atakuokoka na Mwenyezi Mungu, nenda kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabahathtu an sirri saadati jahidan, nimeitafuta ndiye ya kusuudika kwa kila aina ya nguvu zangu. Fawajadtu hadha sirri fi taqwaka, nikaipata siri yote. Ukitaka saada ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe ikiwa wababaika na maisha, waogopa jambo lolote, mtegemee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakuondoshea uoga. Falyardha anni nnasu au la, waniridhie watu au wasiniridhie. Ana lam aud as'a li ghairi ridhaka, mimi sitafuti ila radhi zako. Wataka kuniridhia waniridhie, wataka kunikasirikia wanikasirikie, la mimi muhimu ni kupata radhi zako ya Rabb. Nikiwa nitapata radhi zako basi ya Rabbi, hilo ndio jambo muhimu. Ad'uka ya Rabbi, na kuomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, litaghfira haubati, unisamehe madhambi yangu, watuinani watamuddani bihudaka, unisaidie mimi na unipe madad. Kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbika, unipe na mimi zipawa zako kwa uongozi wako. Faqbal duai, takabali hii dua yangu. Wa ajibu rajai, kubali matarajio yetu ya Rabbi, kubali dua zetu ya Rabbi, tukubali matarajio yetu ya Rabbi. Ma khaba yawman man daa wa rajaka, ya Rabbi, kwako wewe Hayawahi kupita patupu ule anayekutarajia wewe na kuombao ya Rabbi, na sisi twakuomba ya Rabbi, usitutowe kwenye ndia yako, usitupeleke kwa asokuwa wewe ya Rabbi, tusimamishe katika mlango wako, tuone la manja wala malja minka illa ilaika. Hakuna kuweza kuokoka, hakuna weza kusaidika na wewe ila ni kuja kwako wewe ya Rabbi. Tuwe mategemeo yetu yote ni wewe, maregeleo yetu yote ni wewe, matarajio yetu yote ni kwako wewe ya Rabbi. Tusimtarajie kiongozi fulani wala alani, tukutarajie wewe ya Rabbi. Tujue mwenye kushikamana na wewe ndio ameshikamana na bil urwati alwuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. Ameshikamana na kamba yenye nguvu, kamba itakiwao. Na yule ambaye kwamba hatoshikamana na wewe, hoyo hawezi kufaulu katika maisha yake. Kwa hiyo ndugu yangu, ulimwengu kama hunu hauhitaji kuwa na hamu na jambo lolote, lakini wahitajia wewe uwe na hamu namna gani utamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishakupata radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ushapata kila kitu. Na ukikosa radhi zake, hata kama una nyumba nzuri, hata kama una gari nzuri, hata kama una maisha mazuri, hata kama una fuasi wenye nguvu, hata kama hujapata kitu wewe. Umekosa kila kitu. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo jiulize wewe, ma huwa hammuka fi hadhihi alhaya, hamu yako ni ipi katika uhai kama hunu? Hamu yako ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo itafute radhi ya Mwenyezi Mungu, yapatikana katika mambo gani? Katika mambo ambayo yamearidhia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ataturidhia, Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, Mwenyezi Mungu atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ikiwa wewe yamekufurahisha haya, tuombee Mwenyezi Mungu atupe istiqama, atutakabalie, atupe ikhlasi na share mwendani wako naye apate kufaidika. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.